Shukrani sana Dr. Remus Mtenga kwa taarifa hiyo. Na serikali imeshauriwa kuwa makini katika suala la ushirikishwaji wa wazawa katika rasilimali ya sekta ya mafuta na gesi na kujifunza mapungufu yaliyojitokeza kwenye sekta ya madini. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza katika mjadala wa matokeo ya utafiti wa ushirikishwaji wa wazawa katika kuwajengea uwezo wa maendeleo ya teknolojia kwenye ukuzaji wa mafuta na gesi, baadhi ya wasomi na wadau wa utafiti nchini wamependekeza serikali kuwa na umiliki wa miradi ya mafuta na gesi, hatua itakayoipatia nguvu ya majadiliano juu ya mapato yatokanayo na rasilimali hiyo badala ya kuwategemea wawekezaji kuwapatia taarifa za mapato.
Katika kutengeneza sera, iwe kwa serikali iwe kwenye viwanda vyenyewe, waweze pia kuangalia namna gani ya kuweka haya malengo ya kukuza teknolojia ya viwanda vya nchini.
Sera zipo kama ambavyo tumekuwa na sera zote. Nimetoka kuambia watu hata sera ya madini imeweka ushirikishwaji, local content, lakini hatuoni huu ushirikishwaji ukifanyika.
Own. Kwa sababu ni nani anaown? Kwa sababu akija mtu kutoka nje si anazungumza na serikali. Kwa hivyo yule ndio mwenyewe. Sasa labda kutakuwa na mapungufu katika ule mkataba wa ownership, kwa sio ownership ya rasilimali, ya swala kwenye uchimbaji na ugawanaji.
Mjadala huo umeandaliwa na shirika la utafiti wa sera za sayansi, teknolojia na ubunifu STIPRO, ambapo matokeo ya utafiti wa mambo ya kujifunza kutoka mataifa ya Amerika Kusini kwenye sekta ya mafuta na gesi yamewasilishwa. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.
Naam, mtazamaji.